Hello guys, karibuni katika kipindi cha Hera Podcast. Ni mimi wenyu Nyar Chief. I hope wiki yenu ilikuwa poa, pia mi wiki yangu ilikuwa sawa. Acha my co-host wajitambulishe. Ladies first.
Okay, hello hello. Mi ni wenu kama kawa, kama kawaida, naitwa Valerie. And karibuni sana kwa Hera Podcast. Kaa tu hapo, usichange. Cheers.
Kama kawaida kwa Togo Pesa. Let us stay tuned to Hera Podcast. Thank you.
Yeah. Leo Kothogo Pesa ni mgonjwa, ako na homa. So, but I think he will cooperate. So Vala, was your week?
My week imekuwa fiti, imekuwa fiti sana sana sana, sijaona anything bad na nashukuru God kwa life.
Kothogo Pesa.
The week was nice though. Ni vile tu sasa ugonjwa imetoka pande ingine hatuelewi, but I hope so tutacooperate.
Hata nishasikia ushaanza kunipea. Hello guys, my week was fine. So leo nimewaandalia a good topic. Ni is it good watu kupigana kwa nyumba? Unaweza kama mwanaume akupige ama umesikia leo amekwambia, "Hey, wewe siku moja nitakuua, siku moja nitakupiga, we siku yenye nitakushika utaniona." Unaweza kaa uwait kama asha kuthreaten siku moja atakupiga, ama vile amekwambia tu hivyo unatoka, or you just say, "Ah, amesema tu juu ya hasira, acha tu nikae, hawezi nifanyia hivyo." So the topic of today, will you stay or the moment ameshasema kamaliza tu hivi, you just pack your things and go? That is our topic of today. Acha tuanze na Valerie.
Kwanza one, hakuna venye utataka mtu akupige, but even though kuna wenye wanabelieve wakipigwa ndio wanapendwa.
Oh.
So it depends na mtu mwenyewe. Unaweza kuwa he, si utoka na unakaa hajachapwa, hakuna mapenzi.
So kuna dem amebelieve akipigwa anapendwa.
Yes, si unajua kitambo kitambo wakati wa mama zetu and all that walikuwa wanapigwa na ilikuwa normal. So kuna wenye bado wamechukua hiyo lineage. Bado sasa bado hata amegrow that fixed mindset yenye asi hata babangu alikuwa anapiga mamangu na alikuwa anampenda.
Na alikuwa anampenda.
Yeah.
Oh.
So kuna watu wa aina hiyo, but to me GBV is a GBV na GBV is a no to me. Yes.
Kothogo Pesa.
Yes.
What is your take about this topic?
You know, first and foremost, it depends with what has brought all these forms of misunderstanding. Yeah, because you will realize that most of the women, they are always of the type of "I know my right."
Hey.
You get that point?
Yeah.
And saa zingine, okay, amekasirika na anaenda overboard. Mwanamke, vile nimesikia Vala akisema, mwanamke kukukujia ati nipige niue, usimpige saa hiyo, utakuwa unapigana na shetani. Yes. And fighting where people are living, definitely it has got no positive effect. Mimi sioni. So badala ya kufika kiwango cha kupigana, eh? When the marriage or relationship is too toxic, quit.
Even if you are married.
Quit. How many divorce certificates have we seen being signed back in the courts of law? People, even those who engaged through weddings, they go back to the courts. Then they divorce, wanavunja ndoa, because you better go back to your chief's place, eh, that the relationship has ended, other than kurudi kwa chief's place in a coffin because you have been beaten to death where you were married. So which one do you want to choose? Do you want to quit, then you go back safe, or you want to wait until you are dead, you are taken back home in the coffin?
Na
But what will people say?
It's not all about what people say, but kwa nini wanaume mnapiga wanawake? Tuanzie hapo. Because kama unaona we are married na tabia yangu akubambi, si uniambie tu niende than kunipiga.
Mbona umpige?
Unajua Kupiga bibi ama kupiga mwanamke, si ati inakuanga tu kitu yenye iko kwa culture. Ha? Wewe mwenyewe hautaki vita. Lakini mtu anafika kiwango mpaka, yani ikifika kiwango mwanamke anakuwekelea kofi. Wewe mwanaume, yeye ndiye anakuwa wa kwanza wa kukuwekelea kofi.
So you walk away.
Uende utulize hasira.
Hakuna reason ya Yeah, just walk away.
So I walk away, right? Then wewe pia ukikasirika, why don't you just walk away other than showing me disrespect ya kunipiga kofi?
Lakini nature yetu ya women tuliumbwa hivyo. Ukiona niko na mdomo, we toka tu.
Sio nyamaza.
So you want to tell me that all women have got a lack of nini, emotional intelligence?
Majority.
98%.
Yeah.
So hiyo time yenye umeona nimekukujia nipige, niue, niue, we nyamaza tu utoke.
Simaanishi unipige.
Simaanishi unipige.
Unamaanisha nini?
Sinamaanisha tu yani bambike. Yani simaanishi ati sasa nipige nipige na wewe unanipiga.
Niue, niue na unanipiga.
Ah, ah.
Inafaa you just uniangalie, you walk away.
Okay. Most of the ladies, some ladies, not most, they also just like causing drama.
Drama how?
Ile drama yenye analeta tu, ile dramatic scene ya kwa nyumba. Ha? Saa zingine yani hana uhakika, lakini anataka kujua kama maybe uko na msichana mwingine ama mwanamke mwingine nje.
Hiyo si drama.
Unaona?
Eh, hiyo anataka kujua.
Sasa hiyo ni drama, hiyo ni drama kwa sababu atajaribu kukutafutia makosa kwa njia yoyote ile ili tu apate tu yenye anaweza shikilia, nimepata makosa. Alafu hapo ndio church sasa, she starts boiling.
But instincts za wanawake idanganyangi. Kama imekwambia kuna mtu ni hivyo, mbona unasema ana cause drama?
So instinct ya wanawake ndio huwa idanganya, lakini ya wanaume inadanganya.
Mnakuanga nayo? Mi sijui kama mko nayo.
When I start to doubting Val, when I start maybe when you are dating and I've started doubting you, then definitely it is obvious.
It is true.
It is true.
Ah, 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 hakuna cha maybe venye we una cheat, una think I'm cheating.
That is where I was bringing you psychologically. So it means that for you to push a man to the wall at his cheating, it means that maybe you are also finding a bargaining side so that pande yako isionekane, ya mwingine ndio ionekane. So you want to cover.
Ongea, hakuna kitu ya you want to cover. Men, okay, three quarter ya wanaume always cheat. Wanatakingi cheating like ni normal, ni kitu normal na sio normal. Juu unajua wanaume hamtakangi kuishi na ukweli. Because yani unajua tu huyu Val ni wangu na tena ako na mwingine. Uwezi, lakini sisi tunaweza accommodate, tunajua tu kuna mwingine, kuna Nyar Chief na kuna Masi na kuna, lakini bado tu tutakaa hapo. Lakini men naye
Hadi anajua huyu naye niko na tu naye na siwezi muoa na mwestia time. Umeng'ang'ana tu hapo.
It means that men are wise.
Huh?
It means that men are wise.
Wise gani? Hakuna cha wise.
Si unaona pia ana nini hiyo point ya cheating?
Ni mko jealous kabisa kabisa. Hapa hakuna cha kukua wise.
There is no book when we bring any form of Christian lineage, there isn't anywhere that supports a woman to be polygamous. So when I realize you have got someone else, when I quit, where is the problem? It's only that I am running from danger.
Yeah?
Yes.
Danger gani?
Danger zone. You are a red flag. When I realize that when I realize that there is someone also fetching water in the borehole, it means that there is a red flag na hapo sasa imekuwa danger zone.
Red flag how? Red flag how? Hey, hakuna kitu kaa hiyo.
Hapo imekuwa danger zone.
Na yako si red
So run away, run away.
Yako si red flag.
Si red flag because men are allowed to practice polygamy.
Sasa wewe kitu nataka kuambia watu, it's okay mwanaume kucheat.
It's not okay mwanaume kucheat, but it's okay, but it's okay for a man to add another wife.
Na unajaribu?
Okay, what is cheating according to you?
Eh.
What is cheating according to you?
Okay, cheating is when you are married, Nyachief, I am married, and we fall in love. After, at the end of the day, ni nini tunatafuta? You are in your marriage, I'm also in my marriage. We fall in love. Ni nini tunatafuta?
By the way,
So
Ni nini tunatafuta? Niambie, what are we searching? What are we hunting?
Hapo wenye Wako married ndio wanaweza tuambia, because unapata ati mtu anajua tu dem ako married, dem pia anajua tu chali ako married, lakini bado watakuwa tu hapo ati wanapendana.
Ndio wanacheat.
Is that love?
There is one thing I want to tell you. Only one thing.
Ati
If anything that someone can add the second one, then it's a lie. The only thing maybe you can push a married man to fall in love with a married woman is maybe to find peace of mind.
Peace gani?
To a married woman.
Yes.
Sasa peace gani na already unavunja ndoa ya mtu?
Eh.
We, hebu nikuulize Kothogo Pesa, we unaweza kubali bibi yako anakucheat ati in the name of anatafuta peace?
Si ati. Yes.
Anatafuta peace.
Okay. Cheating. The thing you call cheating, with me, I don't see it cheating to men. Maybe cheating is to women. But cheating is a choice.
I know that is a choice, na ndio zile vitu inachangia GBV. Ndio inachangia GBV kwa hao.
Hiyo mambo ya kucheat cheat.
Hiyo mambo ya kucheat cheat.
Sasa hiyo aya, ebu tu aya, let us take this scenario where we had this scene. Honorable Mike Sonko and together with his son-in-law.
Hey. Mimi hiyo kitu I was like, wa?
Me, I was happy.
Happy how?
Happy.
How?
That bodyguard angefaa piga huyo mtu vizuri sana.
Ampige juu ya nini?
Sasa mbona anapiga huyo msichana na babake ndiye ana finance kila kitu?
Na by the way, wanaume mnakaanga aje?
Aki mnakaanga je lakini?
Unakuwa comfortable father in law kuja kufanyia kila kitu, wewe umekaa.
Hadi breakfast uko tu and you're calling yourself a man.
Hey.
Hata uko na energy ya kubeba mkono unanipiga.
Ah. Na umeshinda tu kwa nyumba. Sasa si ni kama mimi ndio nimekuoa.
Eh, yeye ndio mwanamke kwa hiyo nyumba.
If my father anafanya kila kitu.
Okay. Number one, I want to tell you why it is not right, but sometimes we can allow, we can agree the in-laws to come in. Huh? It depends with the love that they have for their child. To an extent that they feel like just still supporting her, even if you are also employed.
Yeah.
Huh? Your husband, your man is employed, but the love that your parents have for you still makes them even to give you portions of land back home there, and you're married somewhere.
Yeah.
They give and chip in for financial support because of the love.
Sasa unaona inaleta madharau.
So we agree, we normally allow that. But the problem is now this gender that have five digits like Satan.
Huh?
You know, this gender, whenever they have money, huh, they can talk shit from their mouth anytime.
Lakini si a man take responsibility kwa nyumba. Wacha ati my
Eh.
You get that point?
father kuja ati the in-laws lazima waichip in.
No, I am coming there.
Wanachip in hao.
I am coming there. I'm coming there. So, and when we allow this to happen, nya chief, siwezi kataza chief kukusaidia tukiwa kwa ndoa, siwezi.
But anisaidie tu nywele na mafuta.
Eh.
Si ati alipe rent.
Unaona? Hapo kwenye umefikia na kujia hapo hapo ninakujia.
Hey.
So ile parental love ikiwa katikati yako na wazazi, sisi hatuwezi ivunja. Let it be, but carry out yourself as a woman.
Yeah.
You know? Carry out yourself with the due respect, even if it is your dad
What do you mean?
Hey.
I carry it
carrying responsibilities here.
How?
myself.
How?
How? You are the
How?
A man is a man.
man. Wewe ndio umenioa. Lazima take responsibility.
A man is a man and has to be given that respect.
Lazima uende utafute, si ati unalala. Sasa kuwa na pesa yako.
You see the line you are taking. That is the line I want to withdraw people from.
Ah, kwa tu na pesa yako.
I am withdrawing people from that your line.
Hakuna, tafuta tu pesa ndio respect ikue.
Ndio ikue.
Respect itakuwa aje na mimi ndio nafanya kila kitu?
Naona naye ndiye anafanya kila kitu.
Si utachange hadi diapers.
Sijakataa.
Eh.
Lakini what I had to say about when now your in-law coming in to pay even
Hey, hey.
Even the rent.
for the supper, rent, fueling your car, huh? That is now laziness.
Sasa si unaona, that's why unaona Mike Sonko anamwambia ati na he can't even defend His self, yani haezi jidefend.
Eh, haezi ongea.
Because utaongea nini na si mimi ndio nakulipia rent, sana kufanyia kila kitu.
That's why I'm saying
What the hell? Hiyo ni aibu gani?
Na we ni mwanaume.
And you are an African man.
That's why I'm saying that is now laziness. So it means that the man is lazy.
Eh, sasa wanaume msikuwe lazy.
So laziness ndio tuondoe kwetu. Do we be hardworking and we focus?
Yes. Eh.
We should be determined and responsible men.
But kama huyo mtu angekuwa employed, angekubali afanyiwe hizo vitu zote. Do you think alikuwa employed?
Yeah.
Definitely hawezi kubali afanyike zote.
Lakini tena kitu nilishangaa na hii story, kwani kama babako nini, kama baba yangu anataka kunisaidia na ako na pesa, si at least kitu nini, si at least ape my husband basi job, kitu yenye at least kitu yenye ina sustainability.
Eh, surely.
Correct. So that is where I was coming. You see, even someone like Sonko, huh?
He, muoe tu kwa nini yenu, wacheni na wadosi, wacheni na dosi.
He lost his own dignity. Huh? No, Mheshimiwa Sonko to some level also lost his own dignity. You can't tell me that you go to the lake, you catch the fish, then you bring to me.
How?
Huh? And you know where the lake is. You are capable of buying me the boats and even the nets. I go and cast and catch the fish by myself. Then I shall have relieved you from such burdens.
But hapo sioni.
So why couldn't Sonko think of maybe putting him somewhere at a better position where he can be earning well to manage the responsibilities?
Saa zingine mwanaume akukufikiria vile mnasema.
So between kukujia msichana wake, okay, he was right kumkujia, he was right, definitely he was right, huh? Lakini afai kumlipia mtu rent, kumvulia car, kumtafutia breakfast, kumtafutia mtu supper.
Hey, oh.
It means that he has carried the entire it means that, huh, Sonko has adopted his son-in-law to marry his own daughter. You get that point?
But nini pia ni choice ya huyu mwanaume
So
Eh, si ndio nasema hapo Sonko hana shida.
kutokwenda kufanya kazi, aenda atafute hata aende mjengo. Alafu kitu mi naweza ambia men pia, enda marry your type,
okay, no,
Yeah, marry your type and your class, your
marry your nini, marry your level.
get
level.
Yeah, marry your level.
this. Get this.
Wacha kwenda kwa mtu mwenye amekushinda nani, hamtaelewana.
Na hapo respect haitaingia.
Get this. You know, in the world or in earth, we have got different classes of people. Do you agree? And to some level, huh, Honorable Sonko wants to see all his children, huh, living a better life. He doesn't want to see anyone suffering. Because maybe if money he has. You get it? So hiyo ndio tunasema that is now the major problem that Honorable Sonko is doing. Because for example, huh, nimekuoa na unataka kuniweka kwa klasi ya two bedroom. At the same time, saa zingine hata siwezi afford one bedroom. I can't afford. Lakini your standard.
Na si unikatae
What's there?
Sasa si ndio nimesema enda tafuta wife mwenye mko level moja.
Si ukatae ama tuachane.
Wacha, huwezi niambia utaoa mtoto wa Sonko na ukuje mweke bed sitter.
Eh, surely. Hata kama ni mapenzi.
Haiwezekani. Yawa.
Eh, eh.
So, do you agree with me when sometimes I said back there that men of this generation are growing lazily?
Yeah, that's true.
Huh? This generation, because mtu amekimbia. Niliona clips zingine, wengine pia wanamkatia Winnie Odinga.
Ah, hiyo ni normal.
What?
Si mwanaume kukatiana ni normal.
So what do you, okay, no problem. But what do you think these guys are after?
Na unafikiria wanamkatia wanamtaka ama wanataka tu fame?
That is what I
Wengine ni clout
Wanataka
want. That is what I'm asking you.
chasing. Hao wana chase tu clout.
So that is why sometimes
and they want fame.
Juu hata watapata Winnie wapi?
even men, and that is why sometimes men go for women of higher classes, or they marry from richer families so that they can achieve their destinations easily.
They can be rich.
You get that point? That is another shortcut for lazy men.
Lakini pia love saa zingine inaweza kupeleka huko, lakini as a man, be a man.
Eh, be a man.
Be a man. Unajua mi nasema a woman ni a woman. Kuna time akiwa huko kwa vitu zake ye ni boss huko, but akiwa kwa nyumba ye ni wife. Be a man. Saa zingine hata akitaka kufanya shopping kubwa ama anataka kufanya ni just say no.
Sasa,
Eh, kata.
so I want to ask you, Val, what can be your take? Huh? What can be your take Let's say, for instance, your man is not able to provide, but your father is providing. Alafu unataka kuleta kiburi. What do you expect from your man to do?
Mimi hata hiyo nguvu ya kukuwa na my man haizi provide inatoka wapi? Tuanzie hapo. Inatoka wapi hiyo nguvu? Hiyo nguvu ndio sina. What do you mean he can't provide? Kuna some things hapana. What I provide, that's why nimesema hata kama umeoa kwa hii family rich, saa zingine hata kile sema tu no. We pia be a man.
Kataa tu.
Si ati we umekaa tu unangoja.
Aseme no.
Si ndio?
Si ukatae tu.
Yes, there is no problem with saying no. Huh? The problem is what you wanted is being brought. The what you wanted. Remember what I told you.
Saa zingine pretend I don't want this. Si kwenye utapata pesa utabuy, that's what you want.
When will you get that money? Use the opportunity when it comes.
Enda utafute pesa.
Sasa hiyo ndio laziness.
Use the opportunity when it comes
Enda hata
There is some opportunity.
immediately.
mjengo.
Enda hata mjengo, vile anasemanga kila siku.
Enda mjengo.
Enda mjengo, pata pesa.
Kama hiyo mjengo ndio saa zingine anafanya, lakini in-laws bado wanaona hana pesa.
Do you know we women tunakonga funny sana. Do you know hata ukinipea kitu ya 20 bob inakuanga na value sana kushinda venye sisi tuna, hata nikiwa na do mingi aje, ati my man amenibuyia hii, my man amenipea hii, my man, my man.
Hiyo yako ina. Yeah. At least hujatumia pesa yako.
At least kuna kuanga na ile ka uzito fulani. So just be a man, tafuta pesa hiyo kidogo tushare tufanye 1 2 3.
Enda mjengo.
Lakini tena again naonanga pia usipende ati bibi sasa ye ni rich nini nini. Kama anataka kusaidia, mwambie akusaidie kupata kitu ya kufanya, kitu yenye itakusustain. Si ati we umekaa tu ati bibi ndiye atafanya kila kitu. No, kama ni kuna hata Uber, abuy gari akupee.
Na by the way.
Na umake sure unaandika ikweni yako, at least we work hard venye amekupea. Ni kama for example mtu amekupea capital ya kuanza biashara na lazima urudishe na interest. So you have to work hard ndio ufanye, hata kama ni hiyo Uber, taxi, whatever. Hata kama ni biashara gani, just work hard, mrudishie pesa zake.
So that huyo ndio nilikuwa nakwambia kuna place ulisema Sonko aliloa dignity yake, angefaa anunue boat ape huyo mwanaume. Kama huyo mwanaume hajakwambia, hajamwambia, hajaomba, sasa atajuaje?
Hajaomba.
That's something.
He was just comfortable akifanyiwa kila kitu.
Hey, men lazima up your games.
So I want to ask you a simple question. Was this man afraid of asking for a job? Huh? But he was not afraid of receiving this bulk of
Maybe.
That man was lazy.
money.
Hataki kazi mingi. Alikuwa tu anataka kureceive. Alikuwa unajua hey, hapo dignity, Sonko was right. Hakuna mali dignity. Naweza kuja mimi mwanamke nimekuletea kitu, umeaccept, hujakata. Hata huoni aibu. Next time, yani hadi after kuchukua huyo msichana wake amesimama kwa gate, gari yangu haina mafuta surely. Is that a man? Just be a man. And uambie Sonko, mi huyo najua.
He is a man, but it's only that he's not responsible. That does not show that he is not a man.
Yes, najua maybe the man amekosa ukweli. Mi shida yangu iko hapa ni enda tafuta hata mjengo. Unajua ukiwa na hata pesa yako kidogo, watu hawatakudharau.
Fanya kazi.
Iko sawa?
Money is power. Trust you me. Na again bado nasema na nasema, kama you want to marry, marry your level.
Marry your class.
Marry your class. Wacha kwenda class ingine yenye hauta maintain.
Unless unataka unaanza pa kucomplain.
Maybe ni love ya ukweli, lakini sisi kwa society tuko na ile mentality alifuata pesa. Ako hapo because of money. Na labda ni mapenzi ukweli. So just do something.
Do mjengo.
Yeah. Saa zingine kama nakupenda ya ukweli, tuko in love, naweza chukua hata pesa yangu bila hata my parents kujua. Nikupe uanzishe nayo kabiashara.
Wanawake wana investingi kwa wanaume.
Siku hizi si lazima, you can create your office. You can create your, yani pesa zako tu unaweza, ni si lazima uende uandikwe because hata government hawana kazi za kupeana kila mtu. So lazima wewe mwenyewe ucreate your own space, create your business, your office. Na Mungu una start something, mi husemanga just start something, wachia God the rest. Unaelewa?
Yes.
Si ati umekaa tu, umekaa tu.
Una receive tu.
Anza hata na kuuza mayai. Hiyo mayai tujue. Si hata Bolo alikuwa na vuta mkokoteni.
Lakini Val, there is only just a point you are missing. Hmm? Kutafuta hatusiwezi sema ati hata huyo mwanaume hakuwa anatafuta.
Labda alikuwa anatafuta juu hatujui.
Alikuwa anatafuta, lakini ha?
Sonko alikuwa naona wako ile low, so he has to be given support.
That's why I'm saying go marry your level.
Sasa, so that is where this ego comes, whereby it is my dad providing. I
Wala
Sasa uta expect labda hata dada hata provide hivyo kubwa,
cannot be touched. I
ni tu
lakini because
cannot be
kidogo.
figure nini ni mtu anajulikana, lazima so tutajua tu
touched.
Eh.
okay, ati ni ukweli because the man hakuongea. We don't know the side of a man.
Na sasa alikuwa anataka kusema nini?
Hata hawezi sema kitu juu
And what of
Eh, sasa anasema nini?
if he did all this out of comedy?
maybe hatujui
So,
As we don't know.
content creating.
yeah, he could have. Yeah, yes, he could have decided to do that in form of comedy ili ijulikane ameoa msichana wa Sonko.
Maybe alikuwa na acts, but hizo ni kitu yenye tunajua.
Unajua ukioa msichana wa Sonko lazima utatafuta mbinu ya watu kujua.
Maybe ilikuwa ni acting,
So maybe let's assume he's a content creator. So he was creating content through.
Okay, but those things happen.
but yeah, zina happen.
Eh, zina happen.
Maybe hata kama ilikuwa ni acting or something, si inafundisha nini?
But zinafanyika.
Yes, but it's no fighting hiyo nayo iko really inafanyika up to date.
But hiyo
Lakini the generation of today, I think hii generation ya Gen Z naona hata kama kuoa itakuwa tu kama it will not be even their option.
2 days na unarudi.
Kwani GBV haikuwa kitambo?
Ilikuwa,
By the way,
Si tumezaliwa tumegrow hizo vitu zikihappen.
but zilikuwa zina happen, lakini utapata enzi zile, huh? Wazazi walikuwa wanashikilia ndoa sana, lakini wasai
Sasa sema hivyo sahi, because we know our rights, because we know our rights, we can speak, tunaweza bonga. Kitambo mama zetu hawakuwa na hiyo nini, hawakuwa na uhuru ya kubonga, unaelewa?
anapigwa tu ametulia.
But sahii mentorship zimekuwa.
lakini haina shida Val kubonga naye okay, freedom ama your freedom of speech.
Voice yetu lazima isikike.
So freedom of speech iko katikati yako na gava, lakini si mimi. Mimi si gava, ni entertain hizo siwezi entertain hizo nonsense ati uko na freedom of speech.
Hadi wewe kama sasa unanipiga kama ngoma,
Katikati yetu hakuna freedom of speech. Niongelelea vibaya nikutwange.
mimi lazima nitaongea ndio nipate help. Lazima niongee ndio nipate help. By the way, hata kuna friend of mine leo amenipigia story ya beshte yake. Bado hiyo anapigwa tu, anapata ball, anapigwa ball inatoka.
Eh?
Wakati hana job, bwana anaenda kwao. Akipata job anarudi. Na sasa hii imefika time mpaka namthreaten, ye atamuua. Mi niliambia huyo dem, ambia beshte yako aenda report na atoke kwa hiyo marriage.
Basi saa zingine huyo dem anampenda.
Hakuna reporting to
Kupenda gani mwenye si kuripoti kwa polisi?
Ah,
for what?
Si mtu akupige kwa kwani we ni nini? Anakupea nini alafu ana nini hatuwezi mpea mtoto naende anakupiga ndio mimba inatoka.
If the person wants anaenda kwa polisi kufanya nini? That is what.
Kuripot umenipiga, niko na nini, niko na umenipiga hata wacha leave alone hata mimba kutoka, umenipiga, unanipigia nini?
amenipiga mimba ikatoka. Ako na maalama.
But
Okay.
na anani threaten na anakuthreaten.
Kama ni kupiga no problem, lakini sasa kuadvise mtu ati aende kwa polisi alafu arudi atoke kwa hiyo ndoa, si definitely just tell the person straight to the point, quit that marriage.
Unajua kwa nini? Unajua unamwambia quit, yes, lakini the guy anamthreaten, anasema hata quit aende wapi?
Yeah.
Hata quit aende wapi? Bado atamtafuta na atamuua. Haezi mwacha na walk freely.
Kwani anaamua hadi kama ako outside the marriage?
Na to make it worse, juzi unasikia ati alikuwa amelala. Ile venye unashtuka usingizi anapata huyo mjamaa amembebea kisu. Mi nilimwambia atoke kwa hiyo marriage, but first aenda report, aitwe akwe summon, alafu nini ataambiwa what to do. Juu kukaa tu alafu tutaanza kusema kuchanga nini ati.
So a report for security.
Exactly.
Just for security purposes, because issues to do with domestic violence hazikuangi za ofisi, sawa?
For your life. Sahi unafungwa. Sahi unafungwa.
Unless, huh?
Sahi unafungwa.
There is no problem sahi ya okay, wanafunga mpaka wanawake kupiga wanaume.
Si ndio ukiripot? Ukiripot si ukiripot?
Huh? We have prominent people outside here being fought by their, but it has never, it has never worked.
Guy, hebu enda kwa chief, enda kwa chief, enda kwa DC, utapata kesi ukwanga hivi wanaume wamekuja.
Sasa mwanaume unapigwaje na mwanamke?
Enjoying. If men are not reporting, they are enjoying.
No.
Eh!
Kumaanisha mna enjoy
Mna enjoy.
No.
kupigwa.
Na sasa unapigwaje na mwanamke wewe?
Sasa sheria iko both sides, not only women.
Both sides.
Issues to do with CG filing cases with me, I don't see them working in a relationship because the earth is spherical. Na culture huwa inasema mtu mwenye umeenda naye kotini mpaka mkasimama naye kwa kesi, that huyo sasa it's none of your relative. You get that point?
Sasa na akiniua kwani ni relative wangu?
So, No. What these people should be doing when you find that it is too hot, then bring a third party for reconciliation. I think dialogue is always if you bring a mediator.
Hiyo dialogue tuende tufanye kwa polisi ama kwa chief.
Ah, don't don't exaggerate.
Hiyo dialogue tuende tupate huko.
Don't wacha nikwambie one thing. Don't think ukienda kwa chief the first question mtaulizwa, "Have you tried solving it by yourselves?" That will be the first question.
Sasa labda hauna nini, obvious mme try kusolve, but the
You get
Mkaanza kupigana.
guy doesn't kumbuka wakati hauna anaenda narudi kwao, akisikia umepata tu kazi hivi analeta
These things we have passed through them.
Sasa mtasolve aje?
mguu zake. First huyu mwanaume anamtumia, ako na ni toxic, ni mtoxic, anamtumia yani bla bla takataka yote. Mimi ningekuwa yeye, mimi ningekuwa nishatoka hiyo marriage kitambo. Ni venye tu si maybe anaogopa kuwa single.
Na mbona kwako?
Unajua kuna wenye hawataki kuwa single. Lakini mi nilimwambia is high time angalie, angalie life yake na kukuwa single.
Hey. Juu ataumia.
Maybe God hakuwaweka wakuwe pamoja, wana force issues.
Yeah.
Lakini hakuna venye mi nitalala hivi nishtuke nione kisu na bado nikae hapo.
Na bado umekaa.
Never. Hata kama nakupenda kupindi, si nijipende first ndio nikupende.
Polisi. Twende polisi.
Allah.
So police case is the you cannot always lower your pride to an extent that because what were some of the mediating methods when people were in a misunderstanding?
Sasa
These people inakwanga to a level where the both parents comes in kabla haijafika huko, because sheria yenye ninajua kwa chief, these things we have ever handled them in some level. The first question inakwanga, these are domestic affairs, start try solving them. Kama imeshindikana, then you come back. You get that?
fimbo ya karibu ndio inaua nyoka.
Chief.
Fimbo ya karibu ndio inaua nyoka. Maybe maparents wetu wako ushago. Niende niwatafute na niuliwe usiku.
By the way, na kama wako ushago? Na kama wako ushago? Na sisi tuko Nairobi.
Kwani polisi waliletewa wafanye?
Do you know the work of the police? Huh?
Si ndio ana tu nini? Polisi anafaa tu nini aangalie mazingira yetu na tu protect.
Tuko secure. Mtu hajatuthreaten.
Wako hapo kwa kutu nini? Kwa kutu protect, kwa kutulinda in short.
I want to tell you one thing, that police are not always given the mandate to be the first listeners when it comes to domestic violence or domestic affairs. First and foremost, anza na mwanze nyinyi wenyewe msolve. Kama imeshindikana, you can bring the parents. Ikishindikana, ifike kwa chief. Umeona sasa hiyo chain? Ikishafika kwa chief, au sasa hata ikifika kwa polisi mtu ameshikwa, ha? It had already been solved before, lakini imeshindikana. Lakini hawezi niambia we come into misunderstanding just for the first time na ushafika kwa polisi.
So tuite wazazi.
So no problem if you feel yes.
Unajua kitu nimeanza kusema ni unajua hakuna mtu yenye mtaanza kumisunderstanding leo na take action. Ni kitu yenye inakuanga ikiendelea. Kumbuka wamepata bebi ya kwanza ikatoka, ya pili, ya tatu. Kumaanisha ni kitu imekuanga ikiendelea na wanatoka about it. Sasa mahali mi na cross the line ni umenipiga yote, nimevumilia, bado unanichapa, unaniambia siwezi nikakupea mtoto.
Threaten.
Alafu to make it worse, job imeisha because wakati mtu umemiscarriage, kuna time yenye period lazima ukae kwa nyumba uendi kazi. Unaniacha, unanitoroka. Wakati unasikia nimepata kazi, unarudi. Hey, yenyewe wasichana wako na roho. Mi hiyo roho sijui. Kwa kina ndoa basi nasemanga bado ni mbali na mimi.
Oh.
Mimi I think bado. Kama hiyo ndio ndoa, kwa kina ndoa tu tafadhali. But kitu yenye naweza sema pia, angalia match yako. Things kama doesn't work, toroka.
Just toka.
Run.
Juu ye mpaka inafika mpaka anasema, unasikia naambia huyo dem, mi nitakuua na utazikwa na mi nitaendelea na life yangu. Na nitaoa bibi mwingine.
Na sio mtu amechoka na yeye.
Na nitaoa bibi mwingine. Mimi ni aende tu areport.
Kitu yenye sielewi, mbona atoki? Na is like
Ati in the name of watu watasema nini, nampenda. Mara sijui sitaki kuwa single.
So that is what I said earlier. You better carry yourself, go back home. Relationship imeisha, other than waiting to be seen in the coffin.
Na to make it worse, Na kitu nilikuwa nasahau ni dem ndiye anafanya kila kitu.
Huh?
The man doesn't have a job.
Kwani huyu mwanamke amekaa kama wao wanasema the tick.
Si Si wana nini ndoa?
But mi sasa I think sisi wanawake ndio pia tunafanya hizi vitu zinafanyika.
Wanalinda ndoa. Exactly.
Juu sasa pia yeye ana provide kila kitu.
Ina start with us.
These problems, no, these problems normally starts with women.
Yeye ndiye ana provide kila kitu. Onge gik moko, mtu kama anakuanga tu mbaya ni mbaya. Hakuna cha start with women or nini. Ukiangukia mtu mbaya ni mtu mbaya. Kitu yenye unaweza fanya ukiona huyu mtu ni toxic, just run.
Achana na. But sasa Val utarun kwa ngapi?
Walk away. Kwani lazima uolewe? Marriage is not achievement. Who said that lazima nikuwe kwa marriage niuliwe ati ni achievement? No. I can, naweza jijenga myself.
No.
Nibuy boma yangu, nifanye nini, nifanye nini.
No. You are right, but you are giving a, you are giving a,
Ah, ndoa ikikataa wachana nayo.
Yes, you are right, but kuna issue, you are misleading
Just try.
Ati ni si achievement.
the nation.
Lakini si achievement.
Marriage, remember, is a rite of passage. Right.
Hey.
Remember, marriage is a rite of passage.
Ehe.
Yeah, lakini kama
So when you tell people sijui nini, let them marry, but marry someone whom you feel you can understand each other with. Lakini ikikatana, then mwachane. That is what you can tell, so that you don't risk your life because of the relationship.
Sasa hiyo mentality yako ndio watu wengine wako nayo, ndio sasa hawataki kutoka because wanajua ati lazima mtu aolewe.
Hawataki kutoka.
Mimi to me, iki work for you, well and good, but usiweke kwa ati sasa mabeshte wangu wameolewa, so hiyo stress inanigonga sana ati I must. Mimi I have a friend wameenda kuolewa, wamerudi, wamenisaidia kukua single. Tofauti ni wanarudi na watoto na mi life yangu ikiendelea. Kali niwacha kwa nini step A, anakuja ananipata kwa C. Yes, sasa anarudi ana start A. So marriage is, yani, yes, ni poa, but it's not si achievement ati you must, nisipo get married I will die.
Not an achievement.
But it is a rite of passage.
No. Na ni choice yako pia.
We need to know, sindio?
Yes, ni right yako, lakini choice yako pia. Unajuaje mi sitaki kunini, sitaki kuolewa? Kwanza siku hizi mi naweza kuwa uende, kwanza siku hizi independent women unaweza jiendeleza vizuri.
Hauna stress. Hakuna kitu yenye inakuvuruta nyuma.
Because yes, umetry ikakata. Sahii huyo dem akufe, maybe aka around maybe 26 years, 27, huyo chali si ataendelea na life yake? Si ataoa mwingine? Nani amemiss? Ni huyu dem na parents wake.
Msichana.
So just run for your life.
If it is toxic, achana nayo.
Hey, si lazima uolewe, is not a must. Ikikataa, wachana nayo. Ikikukubali, sawa.
Yes, it is not a must. It is not a must, but tell them to attempt.
Oh, try, oh, try.
Yes, attempt marriage. When it works, when it works, then you appreciate.
Ni sawa, sikatai. Try. Lakini sikupe stress.
When it fails, isikupatie stress.
Isikupatie stress, usikuwe na pressure ati lazima I get married. No.
Si lazima uoleke.
Ikiwork, well and good, tutakuja tukule pilau na tukusaidie na tukubuyie vitu za baby shower pia. Lakini ikikataa, usiuliwe kwa nyumba ya mtu. Hii inaenda both sides. Hata wanaume, usingoje uuliwe ati because unapenda. Kwanza wanaume ndio wanapendanga sijui ujinga.
So unaona mostly siku hizi ni sisi wanaume ndio wao tunaolewa.
Eh.
Mostly as compared even to women or ladies, because if you ile chenye ulikuwa unasema ati kuna wasichana wengine wanaogopa kukua single, huh?
Ndio wanaume wanaogopa.
If you want to know the gender that gets afraid of being single is a man who had attempted marriage and people knows that he's married, now wants to remain single. It becomes a shame. So that is why men will always try to fix it until
So you risk.
That ka mindset, that ni fixed mindset.
We risk. Alafu sasa hiyo risking ndio inaleta vitu zingi.
Kwani ni shame gani siku yenye mtu unauliwa, kwani shame inatokea wapi? Unajua ni ile kama mindset tu yenye tumeset ni ati watu wataongea ni who cares what people say?
Yeah,
Who cares? Ni life yako. Mi tutaongea leo, kesho tuongee kitu ingine.
Kesho tutachoka.
Wewe umenona sahii, tutaongea Kothogo pesa amenona. Kesho umekonda, bado tutaongea Kothogo pesa amekonda. People always wanakuanga hivyo. They always talk. So fanya kitu inakumake happy. Si about community.
You just be single.
Correct.
Eh.
Mi nikimalizia, I would wish to say the following. Just as we have said, try to focus on your marriage and try to fix it. Yenye ikikataa, hata ukijiondoa, mwenye umemwacha nyuma, ye mwenyewe pia anaona tu
Alijaribu.
Alijaribu.
Alijaribu. Don't give up so easily. Try to fix it. But when it fails, quit. That is it. Number two, to men, let's try to be responsible. Hauwezi niambia we ni mwanaume na 100% of all the responsibilities in the house are being done by the in-laws.
Yeah.
Surely.
Unataka kukuwa respected na uko na ndevu.
Then you deserve respect from the same same woman. How?
How?
Inaanza aje?
Huh? That respect, yes, we know that respect should be there.
Hiyo nguvu ndio sina.
But respect yourself first. After respecting yourself, then everyone around you, you will not even call them to respect you. They will respect you definitely by themselves. Immediately you respect yourself. So, after you've realized your capability, we know watu wanatafuta fame, watu wanatafuta pesa, ndio maana wanaingia kwa marriages zingine zenye of not of their classes. At the end of the day, zinaanguka. So, just be contented with the level you are. God's time is the best.
Yes.
When you are determined and hardworking and you are focused, you have got your goal and you are working towards it. What I know is that God helps those who help themselves.
Yeah.
Kabisa.
So toka nje ujitume, Mungu akupate kwa njia.
Mjengo.
Huh?
Exactly. Yeah.
Hakuna gari yenye huwa inakujia abiria kwa nyumba. Ni wewe ndio utoke nje uende kando ya barabara gari ikupate.
True, true.
So toka nje, wanaume hukufia nje bwana. Mwanaume ni wa kukufa nje ya nyumba. Jitume nje. Huh? And we always give this, if you are told to go and kill an elephant, then your problems ends.
Yeah, true.
Then your problem will end. When you kill the elephant, your problem will end. And when the elephant also kills you, the same thing, your problems will still end because those problems will not follow you to the grave.
Yeah.
So why sitting down waiting for someone to feed you? Toka nje, enda ujitume, ujitafutie. God will bless the work of your hands.
Yes.
Otherwise, keep on following, subscribing and liking Hera Podcast.
Very well.
Kabisa. Okay, mi kitu naweza sema, one, marry your level, your type and your class. Wacha kuenda hivi hivi. Two, jitume kama a man or a woman. Jitume, usilale kwa nyumba, haitakukujia kwa hao. Enda tu utafute, Mungu atakusaidia utapata. Mi I believe ukitoka morning, huwezi rudi na mkono tupu. God atatafuta tu a way because anatuambia atatengeneza njia mahali hakuna njia. So usikae tu kwa nyumba ati you give up and all that. Another thing pia, usikuwe ka toxic relationship or toxic marriage. If doesn't work, just run.
Achana nayo. People watachoka.
Run, toka. Juu ukikaa hapo tu, si tutakuzika, tutaenda Eastleigh, tutafute nguo, tukuje trip. Na life yako itakuwa imeend just like that. Tutalia kidogo na tukuje tu move on. So wewe jiangalie na urun kwa toxic relationship. And toxic GBV is not all about kupigana peke yake. GBV hata emotional, kuna emotional GBV. Mtu anaweza kuwa na kutusi, mtu anaweza kuwa na kufanya nini, hiyo bado ni GBV. Na tuna say no to GBV na ina cross the men or women.
Yeah, the whole gender, yeah.
Even watoto wanapitia GBV. Hata parent anaweza nini mtoto wake GBV and is not right.
So GBV tunakataa.
Yeah, heart number two.
We must vote.
Men, be responsible. Be responsible, men. Hakuna vile in-law anaweza kufanya kila kitu, una expect msichana kurespect, na uko na ndevu.
Kurespect,
Sasa what makes you a man ni tu hiyo kitu peke yake. And sasa, okay, kitu yenye inakumake man hiyo tu kitu peke yake, but after all mimi ndio mwanaume kwa nyumba. Juu my dad anafanya kila kitu. So men, be responsible na mnini dignity yenyu. Hata huyo mwanaume alifanya wanaume wengine, dignity yenyu imekuwa lowered. Have a nice time. Bye.